Haki maana yake ni kile kitu ambacho mtu anastahili kupewa au kuwa nacho. Hiyo inaitwa haki. Kama vile wewe una haki ya kuishi, una haki ya kusikilizwa, una haki ya kufanya kazi, una haki ya kupendwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika neno hili haki, hili ni neno la kisheria, linatumika sana maeneo ya maamuzi, katika maeneo mengi ya kimaamuzi. Na katika eneo hilo kuna mtoa haki, lakini pia kuna mdai haki anayedai haki yake. Mungu anatoa haki na mwanadamu anatoa haki. Kuna haki ambazo unazipata kwa mwanadamu mwenzako. Kwa mfano, umegombana, unaenda kwa balozi, unadai haki yako. Huyu amenichukulia kiwanja changu. Unadai haki yako na unapata. Unaenda mahakamani, unapata haki zako. Kitu ambacho unastahili kuwa nacho lazima ung'ang'ane kukipata saa zingine, kwa sababu wako wengine watoa haki hawajali watu. Alienda mara ya kwanza hamna, ameenda tena hakuna, ameenda tena. Kwa kung'ang'ana sana ndio akapata ile haki. Maana yake kama wale watoa haki, yule mtoa haki akisimama pale akawa hajali watu, tutegemee katika taifa, tutegemee katika kanisa, tutegemee katika vijiji, tutegemee katika vikundi mbalimbali, haki zitacheleweshwa sana. Kwa hiyo usije ukadhembea. Wengine wanamcha Mungu, ukienda pale haki yako unapata haraka. Ukienda kwa wanaomcha Mungu haki hucheleweshwi, sio uje kesho, uje kesho kutwa, uje mtondogoo. Wanakupa haki upesi kwa sababu wanaongozwa na Mungu mwenyewe. Tunataka watu kama hao wakalie nafasi, wakalie viti. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kwenye kanisa na kwenye serikali. Watu kama hao wakalie nafasi, wanaohurumia maskini, watu wanaojali haki. Katika kutoa haki hawapendelei sura ya mtu, hawaangalii sura ya mtu, wana hofu lakini wanatenda haki vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio viongozi tunawahitaji. Ukienda kwa balozi leo hajakupa haki, kesho kutwa hajakupa haki, mtoto wako hajakupa haki, uwe na mashaka hapo. Tenda haki, utaendelea kubaki kuwa raha, lakini wahurumie maskini. Maana yake kwa lugha nyingine, jali watu, wajali hao watu waliokuweka kuwa kiongozi katika nafasi hiyo ya kuwa kiongozi. Kama ni kwenye kitulano, wajali hao watu, wape haki zao. Kama ni kwenye kwaya, wape haki zao. Kama ni kwenye familia, wape haki zao. Kama ni kwenye kijiji, wape haki zao. Utaongezewa siku za kukaa raha. Kama ni kwenye kanisa, kama ni kwenye serikali, hivyo hivyo.